Akizungumza kuhusu hukumu hiyo, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga amesema hukumu hiyo imetolewa Juni 3, 2026 na Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, Joachim Charles Tiganga.
Katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, Barnaba Daudi Mtweve, huyu ni mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa Chunya, alipatikana na hatia ya kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa makosa matatu. La kwanza ilikuwa ni kuua, ambapo aliua watu wawili aliyoyatenda dhidi ya aliyekuwa mzazi mwenzake aitwaye Herriety Lupembe mwenye umri wa miaka 37 na aliyekuwa mwalimu katika shule ya msingi Mbugani, na pia alimuua mtu mwingine ambaye anaitwa Ivone Tatizo mwenye umri wa miaka 15. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isenyela. Lakini pia alijaribu kumuua mtoto wake aitwaye Haris Barnaba Mtweve aliyekuwa na umri wa miaka 5 akiwa ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Ken Gold. Hukumu hiyo imetolewa na Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Mbeya, Mheshimiwa Joachim Charles Tiganga, Juni 3 mwaka 2026.
Kamanda Kuzaga ameongeza kuwa baada ya kutekeleza mauaji hayo, mtuhumiwa aliwafungia ndani baadhi ya waathirika kabla ya kutoroka, lakini jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata na kumfikisha mahakamani.
Mshtakiwa alitenda makosa hayo Machi tarehe 31 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 za usiku huko katika kijiji cha Kiwanja, kata ya Mbugani, wilaya ya Chunya katika mkoa huu wa Mbeya. Na alifanya hivyo baada ya kuingia ndani ya nyumba aliyokuwa akiishi mzazi mwenzie Herriety Lupembe na mtoto Ivone Tatizo na mtoto mwingine ambaye ni Haris Barnaba, kisha kuwapiga kwa kitu butu kichwani na kusababisha kupoteza maisha, huku mtoto Haris Barnaba mwenye umri wa miaka 5 huyu alijeruhiwa kichwani, na kisha baada ya kufanya kitendo hicho huyu mtuhumiwa aliwafungia ndani kwa nje na kisha akaondoka na funguo za mlango. Kutokana na umahiri wa askari wapelelezi wa makosa haya ya mauaji waliweza kumkamata na akafikishwa mahakamani. Na hayo niliyosema ndio hukumu iliyotolewa baada ya waendesha wa mashtaka wa serikali ambao ni wakili Rajabu Msemwa, wakili George Seni na wakili Dominic Mushi waliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mujibu wa sheria ili iwe funzo kwa watu wengine wenye tabia kama hizi ili kukomesha vitendo vya mauaji na ukatili kwa watoto au kwa watu katika jamii. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kushirikiana na wananchi na wadau wengine katika kuimarisha ulinzi na usalama wa maisha na mali kwa kufanya doria za kubaini pamoja na kuzuia uhalifu. Pia operesheni na misako inaendelea kufanyika na kufanikiwa kukamata wahalifu wa makosa mbalimbali. Kwa kipindi cha mwezi Mei mwaka 2026, jumla ya watuhumiwa 871 wa uhalifu ikiwemo mauaji, kujeruhi, kubaka, kupatikana na silaha bila kibali, kupatikana na dawa za kulevya na matukio ya wizi, hawa waliweza kukamatwa. Na watuhumiwa waliokamatwa na upelelezi wao wa kesi kufanyika uliweza kukamilishwa na hatimaye walifikishwa katika mahakama, na baadhi ya watuhumiwa hawa waliweza kupatikana na hatia na kuhukumiwa vifungo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili, Baraka Mwakatobe miaka 31 na Saidi Baraka miaka 30. Wote hawa ni wakazi wa Dodoma kwa tuhuma za kupatikana na vipodozi vyenye viambata vya sumu vilivyopigwa marufuku nchini. Watuhumiwa walikamatwa Mei 28 mwaka 2026 majira ya saa 2:30 za usiku katika kizuizi cha polisi kilichopo eneo la Chimala wilaya ya Mbarali katika barabara kuu ya Mbeya kuelekea Njombe, wakiwa na shehena vipodozi vyenye viambata vya sumu vilivyopigwa marufuku nchini, ambapo walikutwa na boksi 403 vya aina mbalimbali vya dawa hizo au vipodozi hivyo ambavyo vimepigwa marufuku, na wakiwa wanavisafirisha kwa gari yenye namba za usajili namba T 997 ERJ aina ya Kenta ikitokea Tunduma wilaya ya Momba mkoa wa Songwe kuelekea mkoani Dodoma. Watuhumiwa walikutwa na vitenge pia vikoi jozi tatu vilivyoingizwa nchini bila kulipiwa ushuru wa forodha kutoka nchi jirani. Kwa hiyo upelelezi wa kesi hii umekamilishwa na muda si mrefu watuhumiwa wataweza kufikishwa mahakamani ili kujibu tuhuma zao. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya pia linamshikilia Shabani Safari mwenye umri wa miaka 48. Huyu ni mkazi wa Roma Kiarakati. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na madawa ya kulevya aina ya heroin kete 27. Mtuhumiwa alikamatwa Juni tarehe 2 mwaka 2026 majira ya saa 3:30 za usiku wakati askari wakiwa katika msako, na ndipo walipomkuta katika maeneo ya mtaa wa Roma Kati, kata ya Kyela, tarafa ya Unyakyusa, mkoa wa Mbeya, akiwa na dawa hizo za kulevya aina ya heroin kete 27. Lakini pia alipopekuliwa alikutwa na bangi zenye uzito wenye gramu 2 akiwa ameweka kwenye mfuko wa kaki kwa ajili ya kuuza. Lakini pia mtuhumiwa huyu ni muuzaji wa madawa haya. Sambamba na hayo, kwa kipindi cha mwezi Mei mwaka 2026, jumla ya watuhumiwa 20 walikamatwa wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi kilo 12.24 na watuhumiwa wawili walikamatwa wakiwa na pombe haramu ya moshi almaarufu gongo lita 30. Watuhumiwa wengine wawili walikamatwa wakiwa na silaha aina ya gobole lililokuwa limetengenezwa likiwa linatumia risasi za shotgun, na hao watuhumiwa wote ambao wamekamatwa hatua mbalimbali, kesi zao ziko katika hatua mbalimbali za kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Mei pia mwaka 2026, jumla ya kesi zote zilizofikishwa mahakamani zilikuwa kesi 224 na kati ya hizo kesi 122 zilipata mafanikio kwa washtakiwa kutiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo. Aidha, kesi 73 hizi bado zipo mahakamani katika hatua mbalimbali za mashtaka. Katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, Barnaba Daudi Mtweve, huyu ni mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa Chunya, alipatikana na hatia ya kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa makosa matatu. La kwanza ilikuwa ni kuua, ambapo aliua watu wawili aliyoyatenda dhidi ya aliyekuwa mzazi mwenzake aitwaye Herriety Lupembe mwenye umri wa miaka 37 na aliyekuwa mwalimu katika shule ya msingi Mbugani. Na pia alimuua mtu mwingine ambaye anaitwa Ivone Tatizo mwenye umri wa miaka 15. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isenyela. Lakini pia alijaribu kumuua mtoto wake aitwaye Haris Barnaba Mtweve aliyekuwa na umri wa miaka 5 akiwa ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Ken Gold. Hukumu hiyo imetolewa na Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Mbeya, Mheshimiwa Joachim Charles Tiganga, Juni 3 mwaka 2026. Kabla ya hukumu hiyo, ilielezwa kuwa mshtakiwa alitenda makosa hayo Machi tarehe 31 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 za usiku huko katika kijiji cha Kiwanja, kata ya Mbugani, wilaya ya Chunya katika mkoa huu wa Mbeya. Na alifanya hivyo baada ya kuingia ndani ya nyumba aliyokuwa akiishi mzazi mwenzie Herriety Lupembe na mtoto Ivone Tatizo na mtoto mwingine ambaye ni Haris Barnaba, kisha kuwapiga kwa kitu butu kichwani na kusababisha kupoteza maisha, huku mtoto Haris Barnaba mwenye umri wa miaka 5 huyu alijeruhiwa kichwani, na kisha baada ya kufanya kitendo hicho huyu mtuhumiwa aliwafungia ndani kwa nje na kisha akaondoka na funguo za mlango. Kutokana na umahiri wa askari wapelelezi wa makosa haya ya mauaji, waliweza kumkamata na akafikishwa mahakamani. Na hayo niliyosema ndio hukumu iliyotolewa baada ya waendesha wa mashtaka wa serikali ambao ni wakili Rajabu Msemwa, wakili George Seni na wakili Dominic Mushi ambao waliweza kuendesha hiyo kesi. Kwa hiyo wakiwa mahakamani hapo waliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mujibu wa sheria ili iwe funzo kwa watu wengine wenye Tabia kama hizi ili kukomesha vitendo vya mauaji na ukatili kwa watoto au kwa watu katika jamii ambazo tunaziishi. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na mikakati ya kuzuia na kudhibiti ajali za barabarani kwa kuhakikisha madereva na watumiaji wengine wa barabara wanapata elimu ya usalama barabarani, na madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani wanakamatwa na kuchukuliwa sheria kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani. Kwa kipindi cha mwezi Mei mwaka 2026, jumla ya madereva 9 hawa waliweza kufungiwa leseni zao za udereva kutokana na kusababisha ajali na kutenda makosa hatarishi ikiwemo mwendo kasi na kuyapita magari mengine katika maeneo hatarishi, kwa maana walikuwa wanafanya wrong overtaking, lakini pia waliweza kuhatarisha usalama wao na abiria na watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo kwa makosa hayo waliweza kufungiwa leseni zao. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuzuia na kutokomeza uhalifu katika jamii. Aidha, linatoa rai kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi kwa kufika mahakamani kutoa ushahidi ili washtakiwa wanaokamatwa waweze kutendewa kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwamba watoe ushahidi ili mahakama ione kabisa kwamba hapa sasa inatoa hukumu ya haki dhidi ya hao watuhumiwa. Lakini vile vile linatoa onyo, Jeshi la Polisi linatoa onyo kwa baadhi ya wananchi wanaoendelea kujihusisha na uhalifu kuacha mara moja, kwani uhalifu katika mkoa wetu wa Mbeya haulipi.